Kule wanatambulika? Hawatambuliki. Kule wanaotambulika ni wale watu walio na imani sahihi, ndio wanakuwa ndio nani? Sasa yeye anaposema ndugu zangu ni wale wenye imani sahihi, kule kunatakiwa kitambulisho kuthibitisha udugu ni nini? Ni kuona thawabu kutoka kwa ndugu zake zinafanyaje. Kwa hiyo hapa tumekuja kumthibitishia huyu mama kwamba sisi ni ndugu zake, kwa sababu atataja kule almu'minuna walmuslimuna kulluhum, ndio sisi sasa.
Sallu ala rasulillah.
Sasa tumekuja kumuunga mkono shekhe. Sisi wenyewe tuna kazi ya kufanya kumthibitishia yule mama kwamba hao malaika wajibu sahihi ni sahihi kweli, pokea zawadi hiyo.
Allahumma salli wa sallim.
Na ndio maana tumesema hapa Mwenyezi Mungu peleka zawadi yote tuliyofanya hapa. Na niongeze, huwa tunaacha moja la msingi sana. Huwa tunasema Allahumma ausili thawaba ma qara'ana, sawa? Lakini hapa ubwabwa upo hapa. Kwa hiyo tunatakiwa pia tuseme Allahumma ausili thawaba ma qara'ana wa ma akalna. Mungu peleka au hapa kama hakuna msosi tutajiondokea hata hivi itatosha.
Sallu ala rasulillah.
Kwa hiyo tukimaliza tuseme Mwenyezi Mungu peleka thawabu za kile tulichokisoma na thawabu za kile tulicho kweni. Wakitupa msosi thawabu hawapati?
Wanapata.
Wanapata, tupelekee nazo. Lakini huwa ni wavivu, hatusemi hiyo. Ukishapiga pilau lako unajiondokea tu, usiku ni chai. Hapana, uombe dua. Kwa hiyo mkuu wa mkoa tupo hapa pia kumthibitishia kule aliulizwa ndugu zako ni akina nani? Sisi ndio ndugu zake. Kwa dalili gani? Kwa dalili ya kumpelekea thawabu. Hili jambo la pili ndio tupo hapa. Lakini jambo la tatu, tupo hapa kwa sababu kanuni ya kutuua Mwenyezi Mungu, kanuni ya kutuua, hatuui sisi sote. Anawaua baadhi na baadhi wanafanyaje? Wanabaki. Ndio kanuni. Sasa hawa wanaobaki kazi yao ni nini? Istaghfiru, kazi yao ni kuwaombea dua wale ambao wameshafanyaje?
Kulia.
Kwa hiyo sisi tumekuja kufanya kazi yetu sisi ya kubaki hai, tumekuja kuifanya kwa Sheikh Hassan.
Inshallah.
Lakini la nne, wanapokaa watu mahala kama hapa, tumekaa na mkuu wa mkoa, hii ardhi tuliokaa hapa inaiuliza ardhi ya Buhongwa, bana Buhongwa hapo vipi? Na yenyewe namwambia kwani vipi? Hivi kuna watu wamekaa huko wakamwomba Mwenyezi Mungu kwenye eneo lako? Ah, sijapata. Ambia basi ole wako, mimi nimepata huku fulani na fulani na fulani wamekaa hapa. Kwa hiyo na mkuu wa mkoa yumo au hayumo?
Yumo.
Kwa hiyo
Allahumma salli wa sallim
ardhi pia inatutaja kwa sisi kukaa kufanya jambo la kheri. Sheikh Taha amesema kwa sababu tuko katika hali ya songo mbingo, tufupishe muda. Nafikiria sababu ziko nyingi, lakini tutosheke na hizo nne. Mwisho nimalizie, sahaba mmoja Abu Huraira, tunamfahamu karibuni wote. Abu Huraira kabla hajafa alilia sana, akaulizwa, bana, hivi na mfano wako nao huwa wanalia eh? Hivi na wewe unaogopa kifo? Akasema katika majibu yake, Abi Huraira tunamfahamu eh? Ni sahaba ambaye alikuwa na mtindo wengi hatuna. Katika moja ya mtindo wake yeye alikuwa ameweka utaratibu nyumbani kwake, kila siku wafanyakazi wake na watoto wake watasimama kufanya ibada baada ya swala ya Isha mpaka saa 6. Na saa 6 ataamshwa mkewe, atapiga mpaka saa 9. Saa 9 ataamshwa yeye, atapiga mpaka atawaamsha wenziwe, wanasali fajiri pamoja. Nani kati yetu ana mtindo huu? Sasa yeye alia, anamuuliza wewe unalia unaogopa kufa? Akasema siogopi kufa. Akajibu kama ifuatavyo, akasema kinachoniliza, anasema fa inna safari tawil wa amali qalil, Nacholizwa mimi ni kwamba safari ninayokwenda ni safari ndefu sana, lakini matumizi nilionayo kwenye safari hiyo ni huyo ni Abi Huraira. Wewe na mimi, wewe na mimi vipi? Historia tu hijiria tunaambiwa tuna mwaka 1400 na ngapi? 42, mtume yuko chini. Safari ndefu fupi, 1000 na chini, kiama bado. Huyu ni Abi Huraira ambaye kaishabashiriwa kuingia peponi, lakini anataka kufa, anasema, analia. Unalizwa nini? Anasema safari ninayokwenda ni ndefu sana, lakini amali niliyochukua ni ndogo mno. Sahaba ambaye kahifadhi hadithi zaidi ya 5,000. Pili anasema si hivyo, si kwamba safari ndefu tu amali ndogo, lakini akasema mimi nilipo hapa naona kaanni baina wadiaini, naona kama vile niko kati ya majangwa mawili.